Nyanyua kidogo tena.
Yeah.
Ehe. Habari za uzima wenu?
Nzuri.
Salama kabisa.
Wazima, wapenda nao wenyewe.
Yeah, tuko salama.
Amina.
Nimefurahi kuwaona live leo.
Amen.
Mara siku zote nimekuwa nikipitia tu peji zenu, naona mambo yenu.
Yes.
Mrs. tena unamdekeza Mr. pale, lakini Mr. huko anatuambia kwamba mwanaume hatakiwi kudeka, lakini yeye na mke wake wanadekezana.
Okay.
Inafikia hatua mpaka mnalishana. Sasa nataka kujua, yaani vile vitu kweli tunavyoona tu kwenye mtandao ni uhalisia wa maisha ambayo mnayo.
Mhm.
Na mngeanza kwa kujitambulisha. Mimi inawezekana nawafahamu kwa sababu kupitia mitandao ya kijamii mmekuwa ni watu maarufu sana.
Yeah.
Lakini kuna mwingine ambaye ndo kwanza leo anasikiliza Crown, angependa kufahamu nyinyi ni wakina nani na leo mko hapa. Tunataka tuzungumze mambo mengi mazuri. Tukianza na Prophet hapo.
Okay, sawa. Nashukuru. Mimi nashukuru kuweza kufika kwenye studio. Ndio mara ya kwanza kufika hapa.
Mara kwanza ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuweza kunialika na kuniona na mimi naweza nikawa na mchango machache kwa ajili ya kuweza kuzungumza kupitia chombo hiki na kuelimisha.
Na kuelimisha pia.
Mimi
Maana wanaume umekuwa ukiwabomoa na unawaambia ukweli wao.
kabisa kabisa.
Sasa leo tunao leo. Kwa majina.
Naitwa mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Napatikana hapa Dar es Salaam. Huduma zetu tunafanya pale Tegeta Mbuyuni, ndio makao yetu makuu ambapo yapo.
Sawa Prophet.
Tunamtumikia Mungu pale.
Tunamtumikia Mungu. Na mama hapo.
Kwa majina anaitwa Mama IPM. Yes, niko natumika pamoja na baba. Ni mke wa Prophet IPM.
Ni mke halali kabisa.
Yes.
Na miaka mingapi kwenye ndoa yenu?
Huu wa 13.
Hausikiki kabisa. Yaani hiyo mic sijajua.
Hapo.
Ungenyanyua kidogo, yani afu sauti yako kidogo, unajua tuko kwenye nani hapa, inabidi watu wasikie.
Okay.
Hapo sawa. Mna miaka mingapi kwenye ndoa?
Okay, tuna huu mwaka ni wa 13. Novemba tunafikisha 13. Yeah.
We, mlikutana wapi? Tuanzie hapo.
Kanisani.
Kwa hiyo kumbe kuna waume ambao wanapatikana kanisani.
Wapo wengi sana.
Ilikuwaje? Wewe ulikuwa unaenda kuhudumu au ulikuwa unamuona, unajua kuna ile namna unamuona mwanaume afu unasema nitaendelea kwenda kanisani mpaka nimpate, alafu nikishampata naendelea na mambo yangu.
Hapana.
Ilikuwaje namna ambavyo nyinyi mlikutana mpaka mkawa wachumba na mpaka leo mnaenda kufikisha miaka 13 ya ndoa?
Nilikuwa naenda kwa ajili ya ibada kama watu wengine ambavyo wanaenda. Na baada ya hapo safari nyingine ilianzia hapo.
Yaani ilianzaje? Mbona mama IPM unaanza kuficha ficha vitu? Yaani wewe ulienda tu ukahudumu tu akakuona tu akakuchukua akakuoa kweli jamani?
No, nilienda kama muumini ambaye nilikuwa naenda nahudhuria maombi. Alikuwa ana program ya maombi zilikuwa zinafanyika kila Ijumaa, ndo nilivyoanza kwenda. Baada ya hapo Jumapili tukawa tunaenda, tulivutiwa na huduma ya hapo. Kwa hiyo na yeye naona alikuwa katika maombi yake yeye kama yeye, na akapata amani kwamba anaweza kunifanya kuwa mke. So hakuniambia mimi, ila aliifuata familia yangu akawaambia. Kwa mimi familia ndio ilinifuata ikaniambia, bwana mchungaji yule tunaenda kusali ametufuata 1 2 3. Ndo safari yetu ilianzia hapo.
Nani alimwanza mwenzi?
Yeye ndo alimfuata mimi mzazi wangu, yeah.
Kabisa mkukutana.
No, tulikuwa tuko kama
Yaani unajua kuna ile namna kwamba mnaanza mtu anakuapproach. Yaani kila ukimuona Karoka anafanya pa. Wewe ulipokuwa ukimuona Karoka alikuwa kadundi kweli?
Sasa unajua tena, yani alikuwa
Asema ukweli.
no, alikuwa, nilikuwa namheshimu sana kama baba. Kama baba yangu wa kiroho.
Okay. Okay.
Lakini ilivyokuja, nilivyoletewa taarifa na familia kwamba huyu mtu anataka kukuoa, ndo mawazo yakaanza, he, inawezekana kumbe.
Kukuoa.
So baadaye nikaanza kumwangalia nikaona na mimi roho wa Mungu alinipa amani. So nikajikuta niko okay, tukafikia hapa tulipo.
Prophet, mara ya kwanza unamuona, yani ile ndo kaja sasa kwenye kuhudumu. Kale karo, unajua kuna ile namna ya mwanaume kwamba unaona watu wengi, lakini kuna lile jicho ambalo unasema nini ambacho kilikuvutia mpaka ukasema huyu anaweza akawa mke wangu.
Okay, nashukuru. Na kwanza kikubwa mimi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu siku zote anipe mwanamke ambaye hatonipasua kichwa, anipe mwanamke ambaye atajua nimebeba nini. Mama yangu mimi ni mpole sana.
Hakuna jirani ameshawahi kusikia sauti yake hata kwa kuita.
Kweli.
Mpole sana. Kwa hiyo nikasema wanawake hawezi kufanana, lakini nipate mwanamke mstaarabu kama tabia mojawapo ya mama.
Mama.
Haziwezi kuwa zote, lakini mojawapo. Kwa hiyo nilipomuona moyoni wangu nikasema mke wangu ndo huyo.
Automatic.
Yani nilipomuona tu nikasema huyu mke wangu huyu. Yani nilikuwa na mamlaka naye kumsema huyu ni mke wangu.
Mke.
Nilivyo alivyonyanyuka hivi nikamwangalia nikaona yuko flat, nikaona ndo huyu.
We. Ah.
Mimi napenda flat bwana.
Ah, hutaki vibonge. Na inaelekea kipindi hicho alikuwa kidogo mwembamba zaidi, eh?
Zaidi.
Zaidi hapo. Yani huyu hapo kanenepa, hapo ananikwaza kweli
Yeah.
We.
hapa.
Haya mama, anza kufanya mazoezi.
Anaanza kuwa na shape nini?
Naanza very, very soon naanza mazoezi.
Unaanza kuwa na shape tena. Unamkwaza.
Nishasikia naanza.
Eh? Ukaona kale ka flat tummy kale.
Mbao mbao yani, ana nyama, vikalio vidogo.
Kimbaumbao, eh.
Naona bwana, nikasema hapa ndo penyewe hapa. Kwa hiyo yani moyoni mwangu nikawa nina amani, huyu ni mke wangu.
Mke wako. Na mlikaa kwenye uchumba kwa muda gani? Yaani baada ya kupeleka maombi mlitumia
Sikuchelewa, miezi mitatu nafikiri.
Uchumba na hapo hapo ndoa.
Yani miwili na ndoa tayari.
Ilifika mitatu. Miwili huko.
Ah.
Yani miwili kuelekea mitatu hapo mimi nikafanya kwa sababu tayari nimesha.
Na hamkuwahi kuwa marafiki before.
No.
Hapana.
Kwa hiyo ulisema tabia yake utaijulia ndani.
Yani nilipata tu amani moyoni mwangu. Unajua mtu mzuri au mtu aliyekusudiwa kwako huwezi kumchunguza.
Kweli.
Huwezi kumchunguza.
Sasa
Haya mambo ya kuchunguzana ndo tumefikia pabaya sana. Uchumba miaka 10. Alafu mwisho wa siku unanipiga chini unaoa mwingine au unaolewa na mwingine. Ndo hayo sasa.
Si ndio mambo yenu wanaume mnayotaka, mnasema sasa hivi lazima mwanamke mumchunguze kwa sababu wanawake tumekuwa tuna mambo mengi.
Hauwezi ukamchunguza.
Wanawake tunataka kushindana na wanaume, kwa hiyo wanakwambia huwezi kuuziwa mbuzi ndani ya gunia.
Sasa hayo ni maneno ya kutokuwa na adabu hasa kwa mwanamke. Unaposema umchunguze mwanamke, maana yake wewe unataka kuhalalisha zinaa. Ukisema siwezi kuuziwa mbuzi kwenye kiroba, means kwamba unataka ulale naye.
Mbuzi ndani ya gunia.
Yaani umvue nguo, umjue maumbile yake na nini. Sasa Mwenyezi Mungu hajasema kwamba tukitaka kuoa wanawake mpaka tuwavue nguo na kadhalika.
Tuwafanye hivyo.
Hapana. Wewe kama umemwona mwanamke, moyo wako umesikia amani kwake. Nimempenda. Wako wanaume wa aina nyingi. Wako wanaume wanapenda mwanamke mfupi. Wako wanaume wanapenda mwanamke mrefu. Wako wanaume wanapenda mwanamke mnene. Wako akina kipozeo bila mizigo huku hawaelewi Kiswahili.
Ndio. Hawaelewi.
Wako akina sisi pia tunapenda vimbao mbao.
Mbao hatari.
Kwa hiyo namna tu Mwenyezi Mungu anapokupa amani kwa mtu unasikia amani, lakini kama Mungu amepanga pia, maana mengine ni Mungu amepanga. Kama Mungu amepanga mtu awe wako, ipo tu. Yes.
Nini zaidi kinakuvutia kwa mke wako?
La kwanza nisiwe muongo, mzuri, si unamuona? Kitoto kizuri sana hiki.
Namuona.
Ndio maana nakilinda, nakichunga, nakitunza, kizuri sana.
Ni hicho tu.
Kinanifaa.
Kweli.
Unaona, alafu la pili submission, mtiifu.
Okay.
Hilo tu, hilo ndo la mwisho nafikiri. Mimi napenda sana utiifu wake kwangu.
Wanaume huwa mtu mtiifu.
Yani anaweza utiifu lakini pia na uaminifu. Nilimwambia naweza kukusamehe dhambi zote. Yani hata ikitokea umechoma nyumba au umechoma gari nitakusamehe, lakini usinisaliti. Yani uaminifu muhimu. Lakini la pili utii. Sasa hivyo vyote namshukuru Mungu mpaka sasa 2026 bado anavyo.
Wanaume mara nyingi huwa mnapenda nini kwenye mahusiano ya ndoa? Kwa sababu sasa hivi tunaona ndoa nyingi sana zinavunjika, mahusiano mengi hayadumu, lakini pia wanawake tumekuwa tukibeba maumivu mengi sana kwenye vifua vyetu. Sasa wewe kama mwanaume, na mara nyingi umekuwa ukizungumza sana na wanaume kuhusu kutunza wanawake, namna gani unaweza kumkea mwanamke wako, na nimeshuhudia clip zako nyingi ukisema kwamba mwanamke anatakiwa apewe hela. Yaani mwanamke anatakiwa atunzwe. Umeelewa? Yaani mwanamke anatakiwa afanywe kama ua fulani hivi la peponi. Umeelewa? Sasa hebu zungumza na hawa wanaume ambao wanashindwa kuwachukulia wanawake zao kwamba ni muhimu. Unajua kuna namna ambayo mwanamke unaweza ukawa unampa umuhimu mume wako, unampa umuhimu yule uliyekuwa naye ambaye ni mwenza wako, lakini hata ufanye nini yule mwenzako haoni ule umuhimu wako. Sasa tumebaki kubeba maumivu, Tumekuwa ni watu ambao tuna visasi, tumekuwa ni watu ambao unasema nikiwa katika mahusiano huyu niliye naye nitamnyoosha kupitia maumivu ya mtu mwingine. Nini hasa mnakiangalia na mnakipenda kwa wanawake ili waweze kuvifanya hivyo vitu? Tupunguze haya maumivu, mtupunguzie kidogo.
Okay. Jambo la kwanza mwanaume analoliangalia kwa mwanamke ambaye ana future naye. Unajua mwanaume unaweza ukamwangalia mwanamke alafu ukasema huyu ndamtumia mwaka mmoja.
Okay.
Yaani unaingia naye kwenye mahusiano kwa ajili ya kumtumia. Kwa bwana mimi kuoa bado, kwanza nina mipango yangu mirefu sana. Kwa huyu ngoja nipige pige game mpaka anisogeze. Yaani anakuwa kama kituo fulani hivi kwamba napiga game hapa, mwisho wa siku ndo wale unashangaa huyu dada mbona kamvumilia huyu jamaa toka akiwa hana hela mpaka anapata kazi tu anamuacha anaoa mwingine, kwa sababu yule hakuwa naye kama hakuwa na vision ya kumuoa, alikuwa naye tu amsapoti, kukaa na maugumu aona mikosi, kwa hiyo akaekae naye hivi, afu mwisho wa siku anamtupa, alafu anakuja kuoa mwanamke wa ndoto yake, kwa sababu kila mwanaume ana mwanamke wa ndoto yake.
Mpaka amepata hela. Okay.
Kwa hiyo kinachotakiwa watu wengi wanachotakiwa kukielewa ni kwamba sisi wanaume tunataka mwanamke la kwanza awe mtii. Na hiyo ndo sheria ya Mungu. Of course tuna inspiration wengi sana leo kwenye jamii.
Ndio.
Ili mwanamke akupende fanya hivi, ili mwanamke akufanya hivi. Lakini kanuni ya Mwenyezi Mungu ni moja. Enyi waume wapendeni wake zenu, enyi wake watiini waume zenu. Hakuna mwanaume mjeuri kwa mwanamke mtii.
Okay.
Otherwise amerogwa huyo au amechanganyikiwa.
Okay.
Lakini kwa mwanaume smart kichwani hawezi kuwa na jazba, hawezi kuwa na uchungu kwa mwanamke yoyote duniani ambaye ana utiifu, submission.
Mtiifu.
Yani anajua huyu ni mume wangu. Unaona labda no matter ana cheo, no matter ana kazi, no matter ana fedha na kadhalika. Sasa shida inakuja, wanaume wengi wana paniki pindi wanawake, baadhi ya wanawake ambao hawazijui hizi kanuni, akipata cheo anamuona mume wake kwamba mnazo.
Ndio.
Umi sasa huyo, wow. Umi anarudishwa na king'ora. Protocol pale, usalama wa taifa wanafungua milango. Umi waziri sasa. Unaona bwana. Alafu mume sasa ndo yuko nyumbani hana kazi, hana chochote. Unaona bwana. Sasa unafika pale nyumbani unamwangalia. Ah, huyu vipi huyu? Kiburi kinanyanyuka.
Kinaanza.
Yaani umuone tena mume unamuona kama mfanyakazi. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanaume wengi wana hofu kubwa ya wanawake wao kufanikiwa.
Okay.
Sababu kubwa ndio hiyo, kwamba huyu mke wangu akifanikiwa atabadilika, ataanza kunidharau, na mwanaume hataki dharau. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto mama katika vichwa vya wanaume wengi duniani leo.
Okay.
Wanahitaji mwanamke ajue huyu ni mume wangu.
Mume.
Unaona bwana, mume wangu unaendeleaje? Mume wangu, yani kama mwanamke atakuwa kuitamka sana hiyo, usimwite jina lake, dharau hizo.
Okay.
Na Isaac, usimwite mume wako Isaac. Au unamuita mume wako sijui fulani, unamuita liye jina lake halisi. Usimwite mume wangu. Tena mwite my lord, wakati mwingine unamuita kwa Kiingereza my lord, bwana wangu.
Okay.
Basi wewe lenyewe linavimba bichwa yani leo na tunapenda penda heshima kwanza.
Kwa kumbe mnapenda vile.
Mwanamume yote duniani anataka heshima. Sasa hilo wanawake wengi wanajisahau.
Okay.
Kwa tukirudi kwanza hapo, kwa sababu na pia wanaume wasilazimishe kuheshimiwa kabla ya kupenda.
Okay.
Kwa sababu tusiwe tu tunalalamika kwamba oh, wanawake hawatutii, tunawapenda.
Kwa wanawake.
Na ukimpenda mwanamke atajua, kwa sababu mwanamke ana akili zaidi kuliko viumbe vyote duniani. Yaani watu wanaosema mwanamke hana akili anadanganywa, mwanamke anaamua tu.
Kudanganywa.
Yaani bwana
Anakubali kwa sababu anakupenda na kuhitaji.
unaona bwana, mwanamke ni intelligence, kiumbe hatari kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo anaamuaga tu kwamba yapite. Hakuna mwanaume kwenye ndoa anaweza akawa na siri mwanamke asiyoijua.
Kweli.
Ila wanaamuaga tu ndoa yangu isivunjike, tuendelee. Wanasema Waswahili, funika kombe mwanaharamu au.
Mwanaharamu apite.
Basi hivyo. Kwa hiyo wanaume pia ni wajibu wao kuwapenda wake zao. Na uwapendi kwa maneno, unawapenda kwa matendo.
Kwa matendo.
Wewe una nyumba 4. Kwa nini mke wako hujaandika jina hata moja? Ubinafsi.
Ubinafsi.
Sasa mtu anaona huyu kumbe ana plan ya siku moja kuja kunipiga chini. Wewe tayari una nyumba, una gari labda gari 50.
Au una gari tatu na gari nne, mke wako anatoka anaenda kazini kwa miguu, kwa daladala. Kwa nini usimtafutie? Hajui kuendesha, mpe hata dereva, ampeleke mke wako. Mwanamke unatakiwa umvalue. Kumpenda ni kumvalue, kumpenda ni kwa matendo, mpe vitu anavyostahili. Mwisho wa siku automatic tu atakupenda, atakuheshimu, atakutii. Kwa hiyo wewe unapenda, yeye anatii. Yaani yapo tu. Penda tii, penda tii.
Mnapokezana.
Mnapokezana. Ukiona mbona kapunguza utii, unaongeza upendo.
Okay.
Sometimes mwanamke kwa mfano kama mama yenu siku moja alikuwa na stress nini, kashangaa anaizunguka tu nyumba, kaingia huku katoka vipi? Alafu hiyo siku mimi nataka game sasa. Tunalijua game umi? Nataka game, lakini sasa kila nikimwangalia huyu atanipa game kweli huyu? Yaani naona kichwa chake kiko hivi. Nikaingia kwenye simu hapa papo nikamrushia milioni 4.
He. Mudi karudi.
Kaja mbio, baby jamani, I'm so happy baby jamani. Jamani baby, I'm so.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine wanawake tupewe hela.
Apewe hela mzigo. Yaani Mungu kama amekujalia riski usione uvivu.
Wanawake tupewe hela.
Yaani provide, mweke vizuri. Nikashangaa kaja pale, mimi nimelala zangu hivi, kaja kanilalia juu ya mgongo pale. Sasa unalaliwa, sasa swala anamlalia Simba kweli, unategemea nini hapo?
Unafanyaje? Mambo yatatokea tu.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuwapende kwa matendo. Alafu hawa, kitu ambacho nimekuja kujua, hawa wanawake zetu hawa wametokea kwenye familia za kimaskini.
Okay.
Wamepitia mateso mengi sana, tabu nyingi sana, shida nyingi sana ambazo wamezipitia. Kwa wanapokuja katika ndoa zetu au kwenye maisha yetu wanahitaji faraja kubwa sana. Sasa badala yake, badala wapata hiyo faraja, wanakuja wanapata karaha. Unakuwa mwanaume usikii, uhuni uliopitiliza, unamtukana, unamwambia una akili, hujasoma wewe. We mshamba tu, ulikuja na begi. Maneno mabaya yale yanaumiza mioyo yao, kwa sababu wakiangalia background ya walipotoka, wamepitia mateso mengi na wanategemea kwenye ndoa wakute furaha, mwisho wa siku wanakutana na karaha.
Ni kweli. Karaha.
Kwa hiyo tutembee kwenye hizo kanuni, mwanamke atii na wewe mwanaume na wewe pia umpende kwa matendo.
Mwanaume aupende na mtupe hela, mtubembeleze, mtudekeze.
Ndio hiyo. Ndio maana tunaandaa kikao cha wanaume ili watu wakija pale tuwape shule ya kutosha.
Sawa.
Yes.
Sasa nataka nijue, wewe umesema kwamba wanaume hawatakiwi kudeka. Kwa nini? Lakini wewe tunakuona kabisa una klipu zako pale, unalishwa na mke wako, unabembelezwa, unafanywaje? Kwa hiyo tushike maneno ambayo unayaongea au tuangalie vile vitendo ambavyo unavifanya kupitia mitandao ya kijamii. Kwa nini mwanaume asideke?
Sasa na mwanaume sijasema kwamba asideke kwa mpenzi wake, ila nimesema mwanaume asideke kwenye majukumu yake. Yaani kuwa junior, yani kuwa toto fulani hivi
Kalegea legea.
karegea regea hivi. Yaani mimi nilichokuwa namaanisha mwanaume adeki kimajukumu. Let's say unaitwa na bosi wako, unasusa kitu kidogo mara, yani wewe umekaa kaa hivi, lakini kwa mpenzi wako mapenzi si kudekeana. Mapenzi ni uchafu, mapenzi kudeka, mapenzi ni hivyo, unaona bwana, ni mfumo wa uchizi. Kwa hiyo katika mapenzi na mimi nakuwa sio mchungaji kabisa. Nikiwa kwenye ngo zangu na change kabisa, nakuwa mnyama mkali kabisa.
Unabadilika. Mahaba yanakuwa yamekuzidi.
Yaani ya kutosha kabisa. Naingia Tanga, narudi, naangalia mkoa mwingine wenye mapenzi.
Yaani unakuwa uko deep.
Yaani deep kabisa.
Kwa hiyo pale huwi tena mchungaji.
Siwezi kuwa mchungaji. Nakuwaje mchungaji?
Manake wachungaji wote tunawaangalia kwa macho mengine tofauti. Tunaamini labda unajua unapohudumu mtu anaamini tu kwamba huyu hata nyumbani itakuwa ni mapambio, ni namna gani vipi? Yaani huwa hatuamini kama kuna namna ambayo na nyinyi ni binadamu. Kwamba huwa mna mapenzi kama hivyo ambavyo tunaona, lakini pia kumbe mna maneno mazuri, mnapenda wake zenu.
Sasa kabisa.
Mbali na hapo, na mmejaliwa watoto wangapi?
Bado tujapata mtoto.
Okay, Mwenyezi Mungu atawapa.
Bado tujapata mtoto mpaka sasa, lakini tunamwamini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, atatupatia tu watoto wazuri.
Atawapa. Na huwa unashusha aya. Sasa ulitoka upande wa pili ukaingia huko, au ni namna tu ambavyo ulikuwa umejifunza?
Kidogo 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 tu.
Ulikuwa upande wa pili? Kwa hiyo ukatoka kwa imani yako mwenyewe, kwa mapenzi yako.
Kwa imani yangu mwenyewe, kwa mapenzi yangu mwenyewe.
Maana naona juzi 30 ziko kichwani. Tutarudi.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.
Bado niko na IPM pamoja na mke wake.
Ni kiongozi wa kiroho na tutazungumza mengi kwa sababu tunaelekea ukingoni. Sasa nikirudi tena kwako. Sasa hivi kumekuwa na matukio mengi sana ya kikatili. Watu wanauliwa, watoto wanafanyiwa vitendo vibaya. Nyinyi kama watu wa imani za dini, tunarudi tena hapo. Ni namna gani tunaweza tukawaweka hawa watu katika mstari ambao kidogo watakuwa wanatakiwa wawe na hofu ya Mungu? Kwa sababu haya matendo yamekuwa ni mengi yanakithiri. Unasikia mke kamuua mume wake, yani mume naye sijui kamfanya nini, kamkata mkono. Kwa mfano kuna story moja nilipewa na dada mmoja ambaye yeye anasema alikuwa kwenye mahusiano ya ndoa na mume wake. Katika yale mahusiano amekaa naye kwa miaka mingi kidogo mpaka walifanikiwa kupata watoto. Lakini ilikuwa yule mwanaume kila siku anampiga, kila siku anampiga, kila siku anampiga. Sasa siku hiyo sijui alikuwa amefanya kitu gani. Mwanaume alichukua panga. Ili panga ile. Sasa wakati anachukua panga anataka kulipeleka kichwani ampige nalo, yule mwanamke akakinga mkono. Katika kukinga ule mkono, ule mkono akaukata kile kiganja kabisa. Yaani hana mkono kabisa yule dada. Na yuko tayari kutoa ushuhuda. Hana mkono, kakata ule mkono. Na mwanaume hakujali. Na yote hayo alikuwa anavumilia, anasema nina watoto naye. Kwamba nikiondoka hawa watoto itakuwaje? Anahofia mimi nikija kuwa single mama nitaleaje hawa watoto? Hiyo moja. Mbili, tumeona tukio bado la moto la Athman Nyanza ambalo yeye na mke wake, amini ni mpenzi wake inavyosemekana, kwa sababu hakuwa amemuoa. Kwenye mambo yao, sijui nyumba wanagombania nyumba, sijui inasemekana ile nyumba ilikuwa inataka kuuzwa, sijui yule mwanamke alifanya nini. Mwisho wa siku yule mwanaume kauliwa, katiwa kwenye kiroba, kaenda kachimbiwa shimo nyuma ya nyumba ile, kafukiwa. Takribani wiki mbili watu wanamtafuta hawamuoni. Sasa nyinyi watu wa imani za dini, nyinyi viongozi wa kiroho, hili mnalizungumziaje kwa hawa waumini ama kwa sisi waumini ambao tunawategemea nyinyi? Mkitupa chakula cha kiroho pale tunasema nimetoka leo hapa nimeshiba, lile neno ambalo nimeambiwa. Kwa hiyo kuweza kupunguza hii kasi ya vitendo ambavyo vinaendelea vya ukatili hapa katika jamii yetu.
Okay. Nashukuru. Nafikiri kubwa zaidi ambalo linatakiwa liangaliwe ni sisi viongozi wa dini kuongeza mkazo zaidi kuongea na jamii. Unajua ni lazima unapoona kampuni imekufa, huwezi kwenda kuwalaumu wafanyakazi. Lazima urudi kwa watendaji wakuu wa hiyo kampuni. Kwa sababu kila kitu kina malengo, kila kampuni ina malengo, ina mission, ina vision. Kwa na sisi kama viongozi wa dini wajibu wetu ni nini katika jamii? Tupunguze mambo ambayo unajua watumishi wa Mungu lazima tuangalie nyakati. Nyakati hizi zinasemaje? Nyakati hizi jamii ina changamoto gani? Kama umekuwa ukinifuatilia, kuna wakati fulani niliingia ibadani siku moja nimevaa kama msela hivi, nimevaa kepu nini. Watu wengine wakahukumu na nini vitu kama hivyo, lakini mimi nilikuwa najaribu kufikisha ujumbe kwa vijana wa Gen Z kwamba na wao wanayo access ya kumwabudu Mungu.
Ujumbe.
Tukiwasogeza watu kwa Mungu, tunao uwezo wa kuongea nao. Ndio maana kuna polisi wanaruhusiwa kufuga rasta ili wakafike sehemu ambayo wanatakiwa kufika kirahisi.
Wanatakiwa kufika.
Kwa hiyo tuongee na jamii kwa ukaribu zaidi. Tuwaonye, tuwaeleze kwa upendo namna ambavyo wanapaswa kuwa na uaminifu, namna ambavyo hawapaswi kuwa na tamaa. Tumeona mwingine sijui amemuua mtoto wake kisa utajiri.
Yeah, yule ambaye amehukumiwa na kifo.
Amehukumiwa naye kifo. Kwa hiyo lazima tuwaambie watu, jamani, pesa zinatafutwa lakini kuna maisha Baada ya hapo ubinadamu lazima uwepo.
Baada ya hapo.
Na mimi naamini IPM, mali nzuri ni ile mali ambayo unamuona mama yako. Mali nzuri ni ile ambayo baba yako yuko hai. Mali nzuri ni ile ambayo
Unamuona mpendwa wako hai.
watoto wako wapo, familia yako ipo. Sasa unatakaje kuwa na mali afu watu wako wa karibu umewaua wote?
Umeua mtoto, umewaua.
Sasa hiyo ina faida gani? Kwa hiyo tukiongea maneno kama haya watu watajirudi, kwa sababu kama gereza lingekuwa linaleta solution pasingekuwa na watu gerezani.
Okay.
Lakini moyo wa mtu ukitengenezwa una uwezo ukabadilika na mtu huyo akawa mzuri zaidi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tuongeze nguvu katika kuongea na jamii. Badala ya kuongeza nguvu kuambia watu watoe sadaka, tuongeze nguvu katika jamii kuambia watu ukweli, namna ambavyo wanapaswa kuishi na wake zao, na namna ambavyo wanatakiwa kupunguza baadhi ya ukatili. Unajua sisi wanadamu tuna ukatili mwingi sana.
Ndio.
Laiti wanawake wote wangetoka kwenye social media na kueleza yanayoendelea ndani ya ndoa, nafikiri watu wangebaki wanashangaa hiki ni kitu gani.
Yuko mama alinifuata mimi akanionyesha picha mume wake kampiga pasi 16 kwenye mgongo.
Haiwezekani.
Sasa ameshindwa kuondoka kwa sababu ya watoto, lakini Mungu hakusema kwamba tupigane pasi. Mungu hakusema kwamba tuoane tufanyane ukatili. Wako wanawake wamekatwa matiti na kisu yani kisa ni ndoa. Kwa hiyo mimi sasa ndio maana nakusanya wanaume kama hivi ili napowakusanya na wachana live na waeleza ukweli, jamani, huyu ni mke wako, sio mnyama. Huyu ni mke wako, sio adui yako. Kama unasikia amani unataka kupigana, andika barua kwa IGP au andika barua kwa CDF, bwana mimi nasikia hamu ya kupigana.
Ndio. Kupigana.
Lakini sio uende kumfanyia mke wako. Huo ni ukatili mbaya sana.
Ukatili.
Na ndio maana wanawake wengi wana madukuduku kwenye moyo leo, hakuna upendo.
Maumivu.
Mimi nimeona ndoa pale Mbezi Beach, mwanamke yuko msibani anampigia mume wake kafa. Alo, niambie shoga yangu. Njoo bwana, njoo tupige story bwana. Sasa anamwambia wewe jamani, si umefiwa? Ambia nimefiwa mimi. Amefiwa mama yake mwenye mtoto. Yaani inafika hatua mke wako anafurahia kifo chako kutokana na mateso na matendo ambayo ulikuwa unamfanyia huyo mwanamke.
Na matendo.
Kwa hiyo lazima tuiambie jamii, tuwaambie wanaume na tuwaambie wanawake wote kwamba jamani, ndoa sio mateso, ndoa sio vita, ndoa sio mapambano.
Ndio.
Lakini leo imefikia hatua sasa wewe uko tayari kuumizwa, kukatwa mkono kwa sababu ya watoto. Hamna, sio kweli, hamna ndoa ya namna hiyo.
Sio kweli.
Ondoka tu kwa amani, na sisi wachungaji tutakubariki. Huyo gaidi huyo. Na pia taifa letu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na vyenyewe pia vipige jicho, viwaite wachungaji, viwaite waganga, kuambia jamani, acheni kuambia hawa wateja wenu kwamba utajiri ni kuua watu.
Waambiwe. Ambao ni watu wao wa karibu.
Waambiwe kwa sababu kuna chama cha uganga Tanzania kiwaelimisha watu, na anayefanya hivyo achukuliwe hatua, wapelelezwe, waambiwe bwana, hiki hakifai, hiki hakifai, ili tuweze kuwa na jamii iliyo bora.
Cha waganga.
Sasa wewe leo hii unamuua mtoto wako kwa sababu ya utajiri, hayo ni maisha gani?
Unamuua mpenzi wako, unamuua mumeo.
Unamuua mpenzi wako, unaenda kumfukia kwa sababu ya nyumba, ni kitu gani? Kwa hiyo umasikini ni mbaya sana na ndio unaotumaliza Afrika, lakini tusiuendekeze, tupambane, ziko njia za kufanya, na mwisho wa siku tunakuwa na maisha mazuri na taifa bora na jamii iliyo na amani.
Lakini na nyinyi viongozi wa kiroho pia mpunguze kuwa motivation speaker. Maanake sasa hivi ukiangalia katika ma TikTok, katika nini, tunatarajia kuona kwamba tunalishwa chakula cha kiroho, tunapewa hofu ya Mungu. Sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa hata ile hofu ya Mungu watu hawaogopi tena. Unaweza ukamwambia mtu bwana, ya safina itakuja hapo, labda Nuhu atafanyaje, atachukua watu wake. Watu hawaogopi tena kama zamani. Yaani mtu anaona tu hichi ni kitu cha kawaida. Lakini na nyinyi mkitusaidia katika ule motivation speaker, baada ya kutulisha sana na nini, mkiwa mnatujenga zaidi kiimani, kuona hofu ya Mungu, tujue kwamba kesho yetu hakuna mtu ambaye anaijua. Wazungu wanakuambia no one knows tomorrow. Huo ndo ukweli. Kwa hiyo mtakuwa mmetusaidia, lakini baadhi yenu mmekuwa ni watu ambao ni ma motivation speaker, sio ma spiritual. Yani ile mtu unasema sasa nakaa nafanya ibada na kufuatilia. Badala yake mimi nitachukua tu vile vitu ambavyo unaviongea, ambavyo utanimotivate, nitaona okay, kumbe nikiolewa nitafanya hivi, kumbe ninatakiwa niwe hivi, kumbe mimi natakiwa niwe hivi. Kwa hiyo na sisi waumini tunawatarajia sana nyinyi. Kwa hiyo kupitia wewe naomba uongee na watu wako wa kiroho, wenzako wa kiroho, kwamba jamani, tupunguze, tuweze kuwafeed hawa watu yale maneno ambayo yako kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu kwa mifano hai kama ilivyokuwa zamani, lakini pia kulingana na hali halisi ya maisha ya sasa. Tunajua kwamba tuko kwenye utandawazi, lakini ile imani, unajua binadamu sisi ni watu ambao ukinimezesha kitu na kimeza, sio, umeelewa?
Kabisa.
Ukinimezesha na kimeza. Kwa ndio sisi waumini jinsi tulivyo. Prophet, hebu mtusaidie kwenye hili, maanake tumekuwa tukipiga kelele sisi kama watu wa vyombo vya habari, tunapaza sauti sana, tunatumia wanaharakati, lakini bado kuna shida sehemu nyingine. Tukija tukipiga kelele, tukija unakutana na motivation speaker anakuambia hivi, anakuambia hivi, kwa hiyo tunakuwa hatujengi jamii ambayo ni bora. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo kunakuwa kuna shida, na wenyewe kwa wenyewe mnakuwa mnapigana vyuma. Sasa huyu akisema hivi, huyu anakuja anampinga. Sasa tushike lipi?
Mimi nafikiri unapotaka kuwahusia watu wengine ni jambo Jema na busara kubwa kujihusia nafsi yako wewe mwenyewe kwanza.
Ya Rabbi nafsi.
Kwa hiyo na mimi pia najihusia nafsi yangu
Kama kiongozi wa kiroho.
kama kiongozi wa kiroho na kuwahusia wenzangu pia kama jinsi ulivyosema, tujielekeze katika mambo yanayofaa. Tupunguze utoto. Unajua wakati mwingine fedha hizi tukishazipata hizi 200 300 tu zinatupagawisha.
Mchanganyikiwa.
Umasikini ni utumwa. Kwa hiyo ukichomoka kule unakuwa pia unapata utumwa mwingine mpya. Yaani kule kwenye umasikini ulikuwa mtumwa, alafu ukipata riski tena na hii riski naye inakufanya kuwa mtumwa.
Unakuja kwenye kidogo.
Kwa hiyo mtumwa wa vitu viwili huyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie tu kuweza kuhakikisha kwamba tunaifundisha jamii iliyo njema. Kuna mporomoko mkubwa wa maadili ambao umekuwa ukiendelea katika jamii.
Ndio.
Leo nilikuwa na chati na mkuu wa mkoa wa Kisarawe, Mheshimiwa DC, Bwana Peter Petro, alikuwa akinieleza namna anavyopambana pale Kisarawe kukusanya wanaume. Migogoro ya ndoa imekuwa ni mingi sana, mambo ya ukatili yamekuwa ni mengi sana.
Mingi.
Kwa hiyo anapambana usiku na mchana, wanaume wanamfuata mpaka usiku DC. Imagine DC anafuatwa mpaka usiku na wanaume wakimlilia namna gani atawasaidia kutatua migogoro ya ndoa.
Kwenda kutatua.
Kwa hiyo mambo kama haya yamekuwa yakiendelea katika jamii zetu, lakini sisi kama viongozi wa dini ni wajibu wetu kwa kuangalia kwamba tunayo haja, tunayo nafasi, kwa sababu watu wanatuamini na sio ujinga wao kutuamini, ila inabidi sisi tulioaminika tutumie vizuri maneno tulionayo na hekima ambazo tunazo kufikisha ujumbe kwa jamii, lengo tuweze kuwa na jamii iliyo bora kesho. Yes.
Sasa mi nadhani tungepata maombi kidogo kwa sababu tuko katika mfungo wa Kwaresma pia kwa wenzetu wa Kristo. Mfungo wa mwezi wa Ramadhani tumemaliza, watu wako kwenye sita.
Ndio.
Tungepata neno na majirani halafu tuagane hapa.
Sawa. Mungu ni mwema nyakati zote. Kwa hiyo tunamshukuru kwa baraka zote. Tunamshukuru kwa ukuu wake, kwa baraka zake, kwa matendo yake makuu anayoyafanya katika maisha yetu. Kubwa zaidi, endelee kutubariki sote, abariki na studio yetu nzuri Crown Media na wafanyakazi wote na bosi mkuu na kila atakayekuja hapa aifurahie Crown Media.
Amina. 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 Amina.
Lakini kubwa zaidi abariki taifa letu, atupe amani, awabariki na viongozi wetu wa kitaifa na wa kawaida, abariki kila mmoja katika taifa letu ili tuweze kuwa na taifa lililo bora lenye amani na uzalendo wa kweli.
Amina. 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 Amina.
Amen.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.